Na tunaambiwa zaidi ya shilingi bilioni 40 zinatarajiwa kutumika katika uwekezaji wa kiwanda cha kuzalisha dawa zinazotokana na mmea aina ya shubiri baada ya kukamilika kwa utafiti wa mmea unaofanywa na taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR na kampuni ya kimataifa ya Jufel kutoka nchini China kwa kushirikiana na kampuni ya kizalendo ya PMAS. Na wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutiliana saini mkataba wa ujenzi wa kiwanda hicho, maafisa watendaji kutoka kampuni hizo mbili wamesema mmea huo unaweza kustawi katika mikoa hapa nchini, ingawa kwa kuanzia wataanza kujenga kiwanda hicho katika mikoa ya kati ambayo itakuwa na shamba darasa kwa ajili ya kilimo cha zao hilo. Kampuni hiyo imebobea katika utengenezaji wa madawa mbalimbali ikiwemo dawa ya malaria Duo Cotecxin ambayo imekuwa ikitumika hapa nchini baada ya kuthibitishwa na mamlaka ya chakula na dawa, yani TFDA.
Kwa kuona mfano huo na kuelewa kwamba shubiri inastawi sana hapa nchini Tanzania, karibuni kila mkoa, sidhani kuna mkoa ambao utakwenda ukakosa shubiri. Na tofautiana tu kwa aina, ambapo pia aina zenyewe pia zinatofautiana kwa uzalishaji wa nini wa hiyo dawa ambayo inatumika. Lakini tunaamini kwamba mikoa yote ya Tanzania hakuna mkoa ambayo hawezi kulima shubiri.
Naam, ni afisa mtendaji mkuu wa hiyo PMAS Otieno Igogo ambaye moja kwa moja.